Naam, ni katika hali ya tafuta upate, zaa ulee na pika pakua za maisha. Nairobi ni mji wa wapambaniaji na kuna wengi ambao wana vyeti, ila balaa la kazi ndio shida kwao. Na kukutanisha na Brian, jamaa mwenye kazi zake ambaye anajizatiti kuweza kuandalia familia zake. Mimi niite Msanifu Mustazi.
Nataka hawa majamaa waende wasikie.
Sikia vizuri.
Sikia vizuri. Sio ushachukua samaki yako ya 150 ama umesema aje? Mimi ni muuzaji wa samaki, mkiangalia hivi nauza samaki pamoja na nyama.
Aha, vizuri. Naona ni biashara yako ambayo ni tajika. Vipi kuhusiana na kuna baadhi ya kazi zingine ambazo unaweza ukafanya? Kwa nini uliamua tu kwamba labda huenda kazi hii ya kuuza samaki inakufaa zaidi kuliko kazi nyingine?
Oh, kwa sababu hii kazi ya samaki ni kazi tumefanya tangu utotoni, nimelelewa na hii kazi. Nimejua kupika samaki, kwa natoka karibu na mto huko chini. So ni kazi nimejua kutoka utotoni.
Aha, vizuri. Kwa hivyo una uzoefu wa kuuza samaki kwa kipindi hicho, si unaona? Ni kazi ambayo labda umefanya kwa muda upi?
Oh, kwa sasa hivi nimefanya kama zaidi ya miaka 2, 3 hivi tunaelekea.
Kwa hivyo ni kazi ambayo labda kuna faida, alafu wakati mwingine unapitia changamoto fulani, sio?
Naam.
Na ni changamoto zipi unaweza sema kwamba unazipitia?
Changamoto tunapitia kama hapa hii mtaani tunakaa, saa zingine stima inatupotelea, unapata nimeenda soko, nimekuja na mali, friji yangu pale haifanyi kazi, sasa siwezi endelea kufanya kazi. Na ukiangalia mimi natumia umeme kuchoma samaki, kama hakuna stima siwezi choma samaki. Hapa hii mtaa watu wajui kula samaki ambaye haijachomwa, wamezoea samaki imechoma mbichi, mtu hawezi arudi.
Vipi kuhusiana na wateja wako? Wanaitikiaje kazi yako? Huduma ambayo unawapatia, wanaitikiaje?
Oh, kitu ya kwanza mi napenda kuongea na watu. Mi ni mtu nimezoea kuongea ongea. Customer akija lazima tucheke cheke kidogo, jokes jokes pale. Tena kitu ya pili wanapenda usafi, vitu kama hizo.
Ah, vizuri. Naona wewe angalau ni mwanabiashara ambao angalau unajua biashara kwa sababu mteja wako nao unafaa umpendezeshe. Na kuhusiana na jinsi ambavyo unavyofanya kazi, labda unapania kufanya kitu gani kingine baada ya kuwekeza pesa ambazo zinatoka kwenye kazi yako?
Kitu kingine inaweza fanya kwa sasa hivi bado sijajua, naipenda tu hii kwa sasa hivi. Sasa hivi sijajua.
Oh, sasa unapiga kazi ya unawekeza kidogo ndo zizidi zidi, si ndio?
Naam.